Haya, tunasoma tauhid, tunasoma
Tauhid.
Tulisoma siku ile ma hiya kalimatu tauhid.
La ilaha illallah.
Leo tunasoma nyingine. Haya, utafasiri limadha, asoma
Limadha
Kwa nini?
Kwa nini ametuumba Allah?
Rudia tena.
Limadha khalaqana Allah? Kwa nini ametuumba Allah?
Rudia tena.
Limadha khalaqana Allah? Kwa nini ametuumba Allah? Khalaqana Allah. Ametuumba Allah. Liibadatihi. Kwa ibada yake. Wahdahu. Peke yake.
Haya tena.
Khalaqana Allah. Ametuumba Allah. Liibadatihi. Kwa ibada yake. Wahdahu. Peke yake.
Tuanze limadha.
Limadha khalaqana Allah? Kwa nini ametuumba Allah? Khalaqana Allah. Ametuumba Allah. Liibadatihi. Kwa ibada yake. Wahdahu. Peke yake.
Nikisema limadha khalaqana Allah, mutajibu khalaqana Allah liibadatihi wahdahu. Tumeelewana? Limadha khalaqana Allah?
Khalaqana Allah liibadatihi.
Limadha khalaqana Allah? Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ya ibada. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ibada. Ni ile kitu ambayo Mwenyezi Mungu anapenda na anaridhia. Ukifanya Mwenyezi Mungu anafurahi. Moja katika ibada ni nini, Aisha? Sala. Sema haraka kunini? Kusali, Kushika udhu. Kusoma Qur'an. Kusoma hadithi. Haya, tutulie kwanza, tutulie, tutulie. Haya, tutulie. Wewe, haya tutulie. Haya. Haya, haya jamani. Kwa hivyo ibada ni ile kitu ambayo Mungu anapenda. Umetaja kama kuswali, kufunga, kusoma Qur'ani, hata kuwatii wazazi wawili, hata kutoa sadaka, hata kumwombea dua mtu aliyekufa, kuomba dua pia ni ibada, kuchinja pia ni ibada. Kwa hivyo zote zinamfurahisha nani? Allah. Kwa hivyo Mungu hajakuumba kwa sababu ya kuja hapa kutembea tembea. Mungu amekuumba kwa ajili ya ibada, na ibada unamfanyia Mwenyezi Mungu peke yake. Ibada unamfanyia Mwenyezi Mungu
peke yake.
Huwezi kumsalia shetani, huwezi kusalia binadamu ukasema nasalia binadamu. Unasalia nani?
Allah.
Ukichinja unamchinjia nani?
Allah.
Ukifunga unamfungia nani?
Allah.
Atusome mara ya mwisho, limadha?
Limadha khalaqana Allah?
Kwa